Mzize umekuwa milioni 50 hapa kwa mwezi, timu inakutaka kule. Hivi unawaambiaje viongozi ili wakuachie?
Ni kutokana na mikataba yako tu ambayo umeingia tu. Hayo mambo mengine yote hayo. Hayo mengine yote utakaofanya ni wewe mwenyewe mkataba utakao, kwa sababu kuna buyout clause ambayo mwenyewe kama utakuwa umeiweka vizuri inaweza kukuweka vizuri ukaondoka kwa wakati unaotaka.
Sasa mzee umetumia neno fulani hivi yani ambalo sasa unajua kuna mtu hapa yuko Sumbawanga ndani ndani huko, yupo Kigoma, Kasulu huko, yupo Uvinza. Sasa buy out hiyo buy nini sasa? Yani mtu aelewe yani hiyo buy out clause. Yani hiyo ipoje?
Buy out clause inakuwa ni ile ambayo mmeandikishiana kwamba ninapotaka kuondoka mimi inabidi nanunuliwa kwa kiasi gani ama kununua mkataba wangu kwa kiasi gani.
Kununua mkataba ndo buy out clause. Bana wewe uliyepo Moba Moba huko Kongo, uliepo Sumbawanga, Mbeya, mzee anatupa madini buy out clause, kununua. Si ndio hivyo mzee wangu eh?
Na kuruhusu kuondoka kwamba kwa sababu nani, hamna mchezaji duniani ambaye hauzwi.
Duniani hamna ambaye hauzwi eh?
Hamna mchezaji asiyeuzwa duniani.
Ila Messi hakuuzwa.
Kwa hiyo
Messi hakuuzwa, aliondoka bure.
yeye mwenyewe aliamua aishi pale mpaka mwenyewe amalize mkataba wake aondoke. Unaona? Lakini mchezaji yote anauzwa kwa sababu hamna utumwa kwenye mpira.
Okay.
Kwenye mpira maana kwamba mwenyewe unaingia mkataba kwamba mimi mkataba wangu huu nitalipwa mshahara kiasi fulani, na kama nitataka kuondoka na kama wewe utataka kuniacha unanilipa kiasi fulani. Utakuta kwamba kuna wachezaji hata hapa Tanzania sasa utakuta kuna wachezaji wanaachwa
Okay.
wanaachwa wanalipwa hela yao yote, anaondoka akiwa huru.
Hivi Mzize unaweza kumshauri aondoke au kwa kiana anaweza akapotea huko?
Unajua nini katika maisha haya kila mtu na machaguzi yake yalivyo. Kuna wachezaji wengine wanacheza timu wanalipwa kidogo, kuna timu nyingine anamlipa kiasi kikubwa hapa hapa, lakini anasema mimi nitakaa kwenye timu yangu hii kwa sababu ya mapenzi yake. Sasa kwa hiyo vitu hivi vingine vinakuwa ndani ya moyo wake mwenyewe. Lakini kama ingekuwa ni mwanangu mimi,
Yaani kwa mfano Mzize ndo yani ni mwanao sasa unazungumza kama baba sasa hapo eh?
kama mwanangu mimi nawaambia mwanangu kwanza tafuta maisha, haya mambo ya mapenzi utarudi baadaye. Kwa mfano Samatta alisema kwamba mimi wana Simba nawashukuru na wapenzi nao, lakini wacha nitafute maisha huko, lakini yangu kwamba nitakapomaliza karia yangu nitakuja kumalizia hapa. Unaona? Hivyo vitu ndio vinatokea hivyo.
Bwana Tabora bwana umekuwa milioni 50. Hii mechi imekuwa na tension kubwa sana mzee. Hii mechi kama umeiona ni na mimi nikikaa Tabora unavyojiamini naona kama vile Simba anaweza akafungwa eh?
Kwa wale wachokosea kitu kimoja, Simba huwa hawindwi kwa kelele. Simba anawindwa kwa kuviziwa. Sasa kwa kelele kama hivyo, hata iwe vipi watafungwa lazima.
Yaani Simba hauwezi ukamuinda kwa
Kwa mikelele, mkenda kwa makelele mtaacha mtu tu.
milioni 50 mzee. Unajua nyingi eh?
Hata angaidiwa pepo hawezi kuipata.
Yaani Tabora angaidiwa pepo.
Sio milioni 50, hata angaidiwa pepo hawaipati.
Bwana Christina Mwagala dadangu umesikia huko? Yaani mzee wa Simba anasema kwamba hata mgeaidiwa pepo, yaani kwamba mwende peponi, ushindi hawaupati.
Hawapati. Wala sare hawapati.
Huyo mzee watakuaibisha mzee.
Watakufa vibaya tena.
Watakuaibisha.
Wala haina shaka hiyo.